Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwa uko mzima wa afya. Msikilizaji na mtazamaji, nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie na habari za huko Mikenge. Ni kwamba hali ya usalama si yenye kuridhisha kutokana na mapambano ya vita kati ya jeshi la taifa FARDC na wafadhili wake Wazalendo dhidi ya waasi wa Twirwaneho wa M23, ambako taarifa zimoja zataja kuwa jeshi la taifa FARDC limepoteza kwa muda kijiji cha Mikenge katika sekta ya Itombwe tarafani Mwenga. Udhibitisho ni wake lida mmoja aliyehifadhi jina lake kwa sababu za kiusalama, ambaye ametoa hali ya sasa ya eneo hilo la Mikenge.
Oh, ni tangu jana siku ya tatu ndipo mapambano yalizuka Mikenge, sekta ya Itombwe, tarafani Fizi, kati ya waasi wa FCM 23 wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda walishambulia ngome za jeshi la Kongo FARDC na wazalendo. Mapambano yalianza asubuhi kufika mchana saa 7 ndipo waasi walifanikiwa kijiji cha Mikenge na wakafukuza jeshi la Kongo Kipupu, na wengine wakakimbilia Point Zero na wengine Tuwetuwe. Jana au après-midi ndio waasi walidhibiti na wakafaulu kabisa kukamata Bilalo Mbili osi, ni kijiji ambacho kiko pembezoni mwa Mikenge, wakadhibiti pia. Wa raia wa moja walikimbia porini na wengine wakabakia tu manyumbani kwa kuhofia usalama wao porini. Na usiku ukaingia kukucha leo siku ya ine tariki 2 mwezi ya saba. Tena asubuhi asubuhi jeshi la Kongo likajaribu kushambulia waasi Bilalo Mbili na Mikenge, pale Bilalo Mbili na Mikenge. Ifahamishwe kuwa ndege za Rwanda zinaendelea kushambulia wakaaji wa Point Zero na Mikenge. Juma jana ndege hiyo ilishambulia tena, ndege bila rubani ilishambulia Point Zero na raia wakafariki. Na jana asubuhi inasemekana kuwa ndege tena ilishambulia raia pale Mikenge, na maafa bado kujulikana, maafa bado kujulikana. Tunaendelea kufuatilia taarifa zote zile.
Na huko maeneo ya Point Zero ni kwamba hali ya usalama katika vijiji mbalimbali vya nyanda za juu kwenye grupumenti ya Bashilocha tarafani Fizi inaripotiwa kuwa si yenye kuridhisha kutokana na milio ya risasi inayosikika kwa uwingi na kuleta hofu miongoni mwa raia. Mmoja kati ya viongozi wa shirika la raia eneo hilo ameomba kwa serikali kutafuta amani kwa kuwa raia wamechoka na kukimbia kila mara. Hata hivyo, kiongozi huyo ameomba kwa jeshi la taifa FARDC kufanya jitihada za kutuma wanajeshi wengine shupavu maeneo hayo ili kwenda kutokomeza hali ya milio ya risasi inayosikika kila mara.
Lakini kwa hali ya sasa sisi tuko katika hali mbofu ya hali ya insécurité ndani ya groupement yetu ya Basilocha, secteur ya Tanganyika, tarafa la Fizi. Kufatana na hali tunayo, kufatana na hali ambayo imepamba moto ya vita katika plateau Mikenge Bilalo Mbili, mamida ya mchana wa leo kufika mamida ya saa 9 saa 8 ni hapo tulianza ona wanajeshi wetu wengi wakishuka katika kijiji cha Abala na wakijielekeza katika kijiji cha Lusuku vilevile mpaka Mulima. Lakini shida inayotusumbua sana, wakati wanapowasili kutoka kwenye maligne de front, wanapiga masasi mingi mingi ambayo inasumbua population, na hiyo inatupatia hofu na inapatia raia hofu. Basi hatujajua nini lengo na shabaha ya kupiga ile masasi na lengo na shabaha ya kushuka kwenye mafro, lakini tunaendelea kufuatilia, tunasikia kama wanasema oh, wao walipwi nini, drone inawasumbua. Lakini sisi kama shirika za kiraia tungeomba kwa wakuu viongozi wetu wa serikali kufuatilia wanaaskari wetu sababu ya kukomesha hali ya vita. Raia anaomba tu amani, raia anaomba usalama, lakini hali ambayo tunaishi raia wa aksi ya Rute Mwenga hawana amani kabisa. Bukicha kila mwezi ni vita, bukicha kila wakati ni vita, ni kufunga mizigo, wa mama wanakimbia porini. Yale yanaweza kabisa leta hali mbaya kwa population ya groupement ya Basilocha. Kwa hiyo tungomba serikali kwa kututumia wanajeshi ambao wako shupavu katika kazi waliochagua. Ni yale ambayo tulitaka kuwajulisha katika magharibi za leo.
Na tujielekeze huko katika muji wa Uvira, ni kwamba zaidi ya watu 4 ndio wamejeruhiwa vikali baada ya kupigwa risasi na watu wenye kumiliki silaha mwanzoni mwa wiki tunayo. Kwa jambo hilo, malida wa muji wa Uvira waomba vyombo vya usalama kuvalia njuga swala hilo. Katika mahojiano yake na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, naye mwanasheria Chako Changu Bone Ane kutoka Uvira ameonyesha kuwa hali ya sasa mjini Uvira ni yenye kutisha zaidi, ambako wahanga ni raia wasio na hatia ambao wanapigwa risasi kila mara.
Kuna hali ya usalama ambayo haiko nzuri ndani ya vile ya Uvira, kwa sababu imeripotiwa kwamba kuna watu wengi ambao wamepigwa masasi usiku wa kucha jana na usiku wa kucha leo, na hiyo hali inafanya kwamba watu wawe na uoga sana na kuanza kujiuliza kwa maswali mengi mengi zaidi. Watu wenye kunifuata wataelewa kwamba mnamo siku mbili hizi imeripotiwa watu wengi wamepigwa na watu wengi wamekufa. Na tuanzie kwanza kwa watu wenye wamepigwa masasi. Mnamo kata la Kabindula. Mnamo kata wa Kabindula kuna kijana aliyepigwa masasi, ilikuwa saa 2 ya usiku Muaveni Muteremuko. Kijana anaitwa kwa jina la Bukuru. Bukuru yeye ni shofere wa bajaji. Iko na miaka 27, amepigwa masasi na watu wasiojulikana. Lakini motife ya kupigwa kwa masasi ni yeye kukatala kupana telefone yake kwa wale watu wenye kushikilia bunduki na wenye walimpiga masasi. Bahati nzuri kijana hakukufa. Tukirudia mu quartier Kasenga ngambo ya Kiaya, mu tariki 30, ilikuwa saa 1 ya usiku. Baba mmoja wa miaka 50, jina yake ni Baba Feruzi, aliumia kwenye mikono miwili kisha kupigwa masasi na watu wenye kushikilia silaha ambao hawajulikani. Na baba huyu, Baba Feruzi huyo muhanga, iko saa hizi kwenye hospitali ya Kazera, ya hospitali ambayo inapatikana huko ngambo ya Kasiaya Pakasenga, na anafuatiliwa pale kiafya. Na chanzo cha kumpiga masasi ni kwamba baba huyu ameibwa telefone na akaibwa na vitu vingine vingi, ndio maana baba huyo amepigwa masasi na watu wasiojulikana.
Upande mwingine, Chako Changu Bon Ane ameongeza kuwa tofauti na hali hiyo, watu wengine wameweza kujeruhiwa nao wahalifu.
Mtu wa tatu kupigwa masasi ni kwamba siku ya tatu, wiki moja mwezi wa saba, upande ya masaa mbili za usiku, baba umoja ambaye ana miaka 40 amepigwa risasi na watu wenye kushikilia bunduki wasiojulikana, na risasi hili imemkamata kwenye mguu, na iko saizi kwenye hospitali ya nani ya hospitali ya reference ya Uvira. Na motife ni kwamba amepigwa masasi kwa sababu wamemwambia pale telefone yake, naye amekuwa anakatala. Mtu wa nne amepigwa masasi ni kwamba ilikuwa tariki 1, ilikuwa kuna quartier Kavimvira ngambo ya Kiromoni, kijana mmoja na anajulikana kwa jina la Jean amepigwa masase na watu wasiojulikana, lakini ni mzalendo. Huyo mtu ni mzalendo sababu amekamatiwa na wakubwa zake wa kizalendo, na ule mwanga amekuwa kwenye hospitali ya Kiromoni ambayo inajulikana kwa jina la Mario Vanichi. Na motife ya kumupiga masasi ule kijana anaitwa Jean ni maneno tu, mzozo, maneno kati ya huyo kijana na huyo mzalendo, kwa sababu huyo kijana alikatala mzalendo asikuli chakula yake. Watu wanne ambao kupigwa masasi, lakini pia kuna mama mmoja ambaye ni mlimaji wa huku Kasenga Yaya, amepotea mumaji, amekufia mumaji ya Kavimvira Mare Nyangara, wakati alikuwa anatoka kushamba na mtumbi imepasuka, akapotea mumaji, alikia pata maiti yake magharibi sana, na huyo anapatikana saizi kwenye morgue na Kasenga Yaya ngambo ya university ya Wakatoliki. Hali ya usalama kwa vile ya Uvira kwa.
Na kule katika mji wa Baraka ni kwamba mwaka wa masomo wa 2025-2026 umetamatika rasmi siku ya 4 ya tarehe 2 Julai 2026 kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako katika mji wa Baraka sherehe za kufunga mwaka au proclamation imefanyika kwa amani na salama kwenye shule mbalimbali mjini hapa. Katika sherehe hizo, mkuu kiongozi wa shule la msingi Makola mjini Baraka, Ngena Malango Sika, amesema kushukuru wakuu viongozi mbalimbali wa shule na pia rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi kwa matatizo ambayo inaikumba nchi yetu, hasa vita vinavyoendelea kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23.
Kwenye shule la Makola tunaweza kuanza kusema asante kwa rais wa nchi. Tunashukuru mara tena kwa waziri wa elimu, tunashukuru kwa serikali yetu yote, na bila kusahau wakubwa wetu ambao tunaita ndio Province Educationnelle Sud Kivu D ambayo inatubeba hapa Baraka na sous division ya Fizi D. Tunaishukuru sana kwa maana ijapokuwa matatizo na magumu ilikuwa mingi katika mwaka huu, mambo ya vita na kadhalika, lakini tumeshukuru kuona Mungu ametusaidia pamoja na maserikali na watu wote. Tumemaliza mwaka ulikuwa mgumu, lakini tumeona kabisa umemalizika kwa neema za Mungu.
Tumalizie na kule Milimba katika tarafa la Fizi ni kwamba dokta wa kituo cha afya cha Milimba sekta ya Nganja tarafani Fizi amesema kushukuru kwa ahadi ya ujenzi wa chumba cha hospitali eneo hilo. Naye mkuu wa sekta hiyo Bwana Akili Bernard Cosmos kwenye mazungumzo nasi, Dr. David ameonyesha kuwa safari ya mkuu wa sekta ya Nganja katika maeneo hayo ilikuwa na faida kubwa pia kwa upande wao, kwani uongozi wa sekta umefahamu matatizo wanayokumbana nayo katika kipindi hichi cha vita.
Kwanza tunashukuru kwa kuya kututembelea. Ni muda mwingi tulifika huku hatujawahi kuona autorite wa secteur anakia kutuona meleo, na ile inatufanya sio kuwa na furaha kubwa. Cha pili, tunafurahi pia kwa msaada ambao anatoka kuwaitia kwa manjanja, pia na matela ambayo atatuma kwenye structure yetu ya Milima. Tatizo ingine ya pili ambayo tunakuwa nayo ni ya kukosa maekipma fulani ya maana ambayo inaweza kusaidia mgonjwa. Na tatizo la tatu ambayo tunakuwa nayo ni ukosefu wa sabuni ya waganga.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makilele Ozil.